Viongozi wa TFF na wa ligi kwamba wakati naingia nilikuwa nimechelewa kidogo, lakini makuta watu wengi wana tiketi wakakatazwa kuingia ndani. Sasa hiyo sawa, tiketi yenyewe shilingi 17,500. Sasa watu wenyewe hali tunazijua, kwa hiyo ni vibaya sana, wamewaibia basically. Wanasema uwanja umejaa. Kama uwanja umejaa, kwa nini mnakata tiketi? Tiketi si inajulikana uwanja ina nafasi kiasi gani? Kwa kweli imeniumiza sana, sitaki irudiwe au watafutwe wale waliopeleka tiketi zao walipe mara mbili, maana mtu sio tiketi, mtu anatoka mjini, anatoka wapi, anakuja mpaka hapa na gharama zake. Kwa kitu kilichotendeka ni uhuni tu, na huu ni mpira, ni burudani. Kwa hiyo naomba warudishiwe hela zao mara mbili na wasiwe wanarudia hivyo tena.
Ni mchezo ambao Simba inapata sare tena baada na matokeo ya kwanza dhidi ya Azam mlipoteza kwa goli 2-2. Hatma nadhani bado Simba iko kwenye mbio za ubingwa.
Tupo sana, tupo sana na inshallah tutaichukua tu, hakuna shida.
Mlitumia muda mrefu sana kutoka ndani kama viongozi, kulikuwa kuna mjadala gani mzito?
Tulikuwa tunaongea na wachezaji, tunawapongeza kwamba wamecheza vizuri kwa kujituma, lakini mpira ndio ilivyo kwamba saa nyingine unaweza ukacheza sana lakini matokeo usipate. Kwa hiyo tulikuwa tunawapa moyo tu kwamba waendelee kucheza hivyo.
Yani unaichaji iko hapo, sio? Maana gari ndogo ukiona hii unaona imekata.
Basi ndio hiyo, lakini naomba tu hilo jambo la tiketi wote mfanyie kazi, maana na nyie siku nyingine mngekuwa mnakuja mnakata tiketi kama sio waandishi, alafu mkizuiliwa inakuwa sio sawa sawa.
Asante sana.
Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.